Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mdau na mtazamaji wa Mashushe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri pande tofauti tofauti za ulimwengu. Tunazileta kwako ili kusudi uweze kujifunza na kuona mengi ambayo yanakuwa yanatokea kwenye upande huu wa kimichezo. Hii ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo. Tukutana aina zote za habari za kimichezo kuanzia football, netball, basketball na michezo mingine yote, lakini update zote tunazikusanya na kuzileta kwako kupitia hapa Mashushe TV, the brand of East Africa. Tuna mbambamba, tunahakikisha tunakupa kile ambacho wewe unastahili ama unafaa kukipata kutokea kwetu. Tukielekea kwenye ile mechi kubwa ya tarehe 20 ya mwezi wa 10, mechi ya African Football League ambapo itakwenda kuchezwa hapa Tanzania kama sehemu ya ufunguzi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo mnyama Simba anakwenda kufungua mashindano hayo dhidi ya Al Ahly, na mechi itapigwa hapo majira saa 12 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Yes, Simba wako kambini wanaendelea kujiandaa na michezo hiyo ili kusudi kujiweka sawa zaidi sehemu ya mazoezi na vitu kama hivyo. Leo hii asubuhi Simba mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City FC na kuibuka na ushindi wa mabao 5-1, ambapo waliofunga ni Chilunda magoli mawili, lakini Onana amefunga, Luis Miquissone pamoja na Sedon Tiba Zokiza. Yes, wadau wanasema nini kwenye comment? Acha nipite kwenye comment kidogo ili kusudi tuweze kuona nini maoni yao. Wanasema wamekataa, wamesema hawapo Dar. Nilivyoona Dar City wala sijashtuka. Mna hamu ya kushinda tano mpaka za mazoezini mna posti, mmeshiwa nyinyi. Uto hii nayo tumebebwa, mseme kabisa mapema, lakini kila mechi lazima mruhusu goli. Ni muda wa Chilunda kupewa nafasi, ni bonge la mchezaji. Yaani hii timu kwa kuruhusu mabao inaongoza. Kwa nini kila mechi turuhusu mabao? Chilunda, hivi kwa nini hamwezi cheza bila kuruhusu goli nyie mbwa? Kwa nini kila siku mpaka na sisi tufungwe? Beki zetu zinavuja wapi? Hilo ni swali. Chilunda apewe nafasi, ana kitu. Kipa alikuwa yule mzungu. Yani hadi na Dar City bado mnaruhusu goli. Group la Simba lipo bure kabisa huyo. Yes, huyo ni sehemu ya promotion pia. Anajaribu kupromote mambo yake, lakini huyo anasema yani Simba lazima aruhusu goli kila mechi, ila hii ya kuruhusu kila mechi goli sijaipenda. Ina maana tupo weak sana kwa mabeki na au marking mbovu, tulifanyie kazi. Chilunda apewe namba, yani timu ni hadi Dar City wanapata goli, awali ali watatuua hawa. Naona hizo ni comments za baadhi ya wadau wa soka wakijaribu kuchangia kwenye kile ambacho wanakiona. Wanasema Homeboy Chilunda apewe japo dakika 20 kwenye mechi za ushindani. Jamaa anajua sana, tunajua ushindani wa namba ni mkubwa, ila tunaomba apewe muda japo dakika 20, naamini atafanya kitu huyu jamaa Chilunda. Kipa mzungu sio? Sasa hilo moja mmefungwaje? Nani alikuwa kipa kwanza? Maana tunaruhusu sana magoli kwa hali hii, Mwarabu atatoboa. Woi woi, anaitwa yes, anasema ni lazima wakubonde hata kagumi kadogo. Hiyo ni salamu kwa Al Ahly. Tunaruhusu goli kila mechi mpaka na timu ndogo. Makocha waliangalia hili kama tunataka kumtoa Mwarabu. Chilunda mpeni nafasi kwenye timu, Mwarabu akifa itampendeza zaidi. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali wa soka. Asante sana kwa kuwa na sisi. Basi unaweza kuwa sehemu ya familia hii kuhakikisha kuwa unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uendelee kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashushe TV, the brand of East Africa.